Kuna vijana ambao newcomer wametokea, kuna wengine wamefanya mziki mpaka wamekuwa mastaa hawajapata tuzo. That's why ulisikia Marioo akiwa anazungumza msimu wangu. Kwa hii sasa hivi inamtia nguvu hata Marioo sasa hivi. So haimaanishi kwamba sisi tulichokifanya kwamba tuna bora zaidi wengine, hapana. Ni uthamani ambao tunawapa hawa.
Sawa. King, ukipokea comment za watu wakisema ameuza jina, anatumia jina lake lakini kampuni na kila kitu sio cha kwake, upande wako nini unakifanya?
Kuna kitu kinaitwa maisha.
Okay.
Maisha tu ni hapo of course. Lakini asiyejua maana usimpe maana. Unaelewa? Mimi sina, nitakuwa mpumbavu, nitakuwa mjinga sana nikianza kusema bwana Crown ni yangu, nibishane na watu. Sasa wewe nani amekuletea Crown?
Wanasema unauza jina, kuna radio ambayo ilikuwa ya zamani, kwa hiyo.
Jibu swali. Nani amekuletea Crown? Mimi ndo nimewaletea. Alikiba. Na kama kuna mtu mwingine pale ningemuona. Unaelewa? So la msingi nilikuwa ni ambition yangu pia, moja ya targets ambazo nilisema powerful, ni kitu powerful ambacho unaweza kukiona. Kitu ambacho cha kuogopa duniani, Mungu kwanza, lakini vile vile cha pili media. Sio, unaelewa? Muogope Mungu, lakini cha pili media. Media inaweza kukuweka uchi, media inaweza kukuonyesha hivi, media inaweza kukutangaza kupeleka mpaka vichochoroni, media inaweza unaelewa? Power of media ni kubwa sana. Media inafanya sisi tunakula leo, si ndio? So yeah, ni kitu ambacho tunafanya, nimefikiria kufanya kwa sababu ya uwezo wake.
Sawa, tukutoe kidogo kwenye media Alikiba, utuambie plani zako sasa hivi. Tuzo za muziki zinakuja TMA, na obviously wewe ni jicho la Watanzania wengi sana wanatazama kumwona Alikiba akinyanyuka na tuzo nyingi sana pale. Umezionaje kwanza maandalizi ya tuzo za TMA, lakini pia plani zako zikoje kuelekea kwenye tuzo za TMA?
Plan inakuwa iko planned kabisa, imekwisha kuplaniwa, umeelewa? Yaani kitu kinachokuja cha kwanza hapo mimi ni mpunga ambao nitaupeleka moja kwa moja katika benki yangu ya Stanbic. Umeelewa? Kwa sababu naona hapo ndio itakuwa safe zaidi. Tuzo inapokuja inakuja na hela. Japokuwa ile trophy unayopata ni souvenir nzuri ambayo inaku vizazi na vizazi vyako, inakuwa kwenye bio yako na nini, watu tukija kuona ulipata tuzo ya aina fulani. Ni nzuri kukaa katika library ya kila msanii, lakini watu wajitokeze. Kama kuna watu wa kuwapigia kura, pigie wasanii ambao wanakufurahisha, wanakupenda. Umesikia? Kwa sababu Tanzania inaonyesha, kuna kipindi kulikuwa hakuna tuzo, lakini imeonyesha kwamba tumerudi tena na tunaendelea kuheshimisha wasanii. Sisi tulikuwa tumepata nguvu kupitia tuzo hizo hizo kipindi hicho. Kuna vijana ambao newcomer wametokea, kuna wengine wamefanya mziki mpaka wamekuwa mastaa hawajapata tuzo. That's why ulisikia Marioo akiwa anazungumza msimu wangu. Kwa hii sasa hivi inamtia nguvu hata Marioo sasa hivi atakuja kuona matunda ya kile kitu chake. Sometimes lazima upate trophy hata kama unafanya kazi nzuri. Lazima atokee mtu akwambie bwana unafanya vizuri. Ndio unajisikia. So ni tuzo tunaziheshimu, tunazitulia, tuna participate kama kura wawapigie. Na mimi pia nipo. Kidogo utanipigia kura kushinda. So yeah.
Lakini Alikiba anasema kwamba wewe unaamini kwamba unaamini kwa wale wenye majina, watu maarufu, lakini watendaji kazi wako wote tukiwaona ni wale wenye majina tu, hawaamini chipukizi, wanasema hivyo.
Swali la mwisho.
Kuna ukweli wote?
Naamini chipukizi. Lakini vile vile na value watu ambao tayari wapo katika uwezo wao. Kijana kama Pablo, siwezi kusema kwamba ni mbobezi katika hizi tasnia ya nani ya utangazaji. Hata wewe nimeshawahi kuona ukimhoji mtu. Una talent nzuri. Nimekuchunguza, nimekuona, sio wewe peke yako, kuna wengine. Kuna kitu watu wanataka katika nani? Ni creativity. Watangazaji wazuri wapo, lakini ubunifu.
Ubunifu unapokuwa unaishi ndani ya your box, yani wanasemaga when you stay on your comfort zone you cannot, huwezi kudiscover vitu vingine huko nje. So you have to get out of your, toka nje ya box yako, your comfort zone, kwa sababu hichi kichwa kina vitu vingi sana vya kufanya nje, kabla hata kama bado havijaanza kuonekana, lakini usisikie watu wamecreate kitu ni kwa sababu walitumia space ambayo haijatumiwa. Ubunifu wa simu mpya na ukuja au kamera, it means kwamba watu walifikiria wakatumia ile space ambayo haijatumiwa kichwani. So usikae ukajiona kwamba hutoweza kuinvent chochote. Una uwezo wa kuunda kitu
Baba, unaona hii kamera?
kwa kutumia hicho kichwa chako sasa hivi ulichopewa na Mwenyezi Mungu.
Tulia sasa.
Pitie shuleni au usipitie shuleni. Mfano nimejionea, yupo kijana ambaye alikuwa akiishi karibu na mimi nyumbani. Alitengeneza redio na hataki kwenda shule. Si unanielewa? Alitengeneza redio na anasikika kabisa, research kabisa, frequencies zinasikika. Zamani tuko wadogo na hajaenda shuleni, ilikuwa ni vita kupelekwa shule. So I believe kwa sababu ya experience niko nayo, you can do anything, anything you can do. Tumia hicho kichwa chako cha sasa hivi. So usikae katika your box, your comfort zone, kufikiria kwamba unafanya kama wengine wanaofanya. You do different. Sawa? Sawa. Asante sana. Tayari wetu kwanza. Na image ya Crown Media imepenetrate kila sehemu. Imepita sehemu, nimekuta kuna watu wana ile logo yetu tayari. Yaani kwa miezi ya nyuma, mwezi wa nyuma uliopita, mtu ameweka katika duka lake, amebandika kabisa Crown Shop. Crown nini sijui, Crown something na logo yetu na kila kitu. Kwa hiyo kwanza kabisa wamevutiwa na vile ile uniqueness yetu ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapata anachostahili. Of course media ziko nyingi, lakini unakwenda sehemu ambapo utapata thamani zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tumekwenda kuiongezea Muheza thamani event yetu ya kwanza tulivyoifanya, tayari wetu kwanza, na image ya Crown Media imepenetrate kila sehemu. Imepita sehemu, nimekuta kuna watu wana ile logo yetu tayari. Yaani kwa miezi ya nyuma, mwezi wa nyuma uliopita, mtu ameweka katika duka lake, amebandika kabisa Crown Shop. Crown nini sijui, Crown something na logo yetu na kila kitu. Kwa hiyo kwanza kabisa wamevutiwa na vile ile uniqueness yetu ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapata anachostahili. Of course media ziko nyingi, lakini unakwenda sehemu ambapo utapata thamani zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tumekwenda kuiongezea Muheza thamani event yetu ya kwanza tulivyoifanya.